Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 18, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 13, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 17 aya 14 hadi ya 20. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mtu mmoja alimjia Yesu akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mlete huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wa familia ya Mungu, liturujia ya neno la Mungu leo inatafakarisha juu ya kuwa na imani thabiti isiyo na mashaka. Wapendwa, Yesu anaposhuka kutoka mlimani baada ya tukio la kubadilika sura, anakutana na umati wa watu, na mwanaume mmoja anamjia na kumwambia mwanaye ana pepo mchafu anayemtesa sana. Mitume walijaribu kumtoa yule pepo lakini walishindwa. Yesu akawakaripia kwa kutokuwa na imani, na kisha akamponya yule kijana mara moja. Baadaye wanafunzi wakamuuliza kwa nini wao walishindwa kumtoa pepo, naye akawajibu, kwa sababu ya imani yenu haba. Amini nawaambia, kama mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaweza kuambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, na hakuna litakalowashindwa. Wapendwa, mwinjili Mathayo hatuambii juu ya agizo la Yesu kwa mitume wake juu ya kutowaambia mtu yeyote yale yaliyotokea. Hivyo pasi na shaka walikuwa wanajua mambo yaliyotokea juu ya Yesu kung'aa sura. Lakini pia katika somo hili tunasikia Yesu akifanya miujiza wa kumponya mtoto pepo mchafu. Kitu cha kushangaza zaidi ni kushindwa kwa mitume kufanya kile wanachopaswa kufanya kutokana na uhaba wa imani yao. Yesu anaposema enyi kizazi kisichoamini, anaonyesha huzuni juu ya jinsi watu walivyopungukiwa na imani hata baada ya kuona miujiza mingi. Tunaalikwa kujiuliza, je, sisi pia ni kizazi kisichoamini licha ya kuona wema wa Mungu kila siku katika maisha yetu? Tunaweza kujiuliza pia, je, nina imani ya kweli katika uwezo wa Mungu au nategemea nguvu zangu mwenyewe? Ndugu zangu, Yesu anasema wanafunzi walishindwa kwa sababu ya imani haba. Hii inaonyesha kuwa mafanikio ya kiroho si tu kwa kujua, bali kwa kuamini kwa dhati. Si lazima kuwa na imani kubwa mno, bali imani ya kweli, hata kama ni kidogo, kama punje ya haradali, itaweza kuhamisha mlima. Yesu anasisitiza kuwa imani ya kweli inaweza kuhamisha mlima. Milima hapa inaweza kuwa ishara ya matatizo makubwa, changamoto, magonjwa au hata mapepo. Imani hutuunganisha na nguvu ya Mungu inayoshinda yote. Ndugu zangu, tunaweza kujiuliza ni milima gani maishani mwangu ninayohitaji Mungu aiondoe? Je, ninaamini kuwa kwa imani hilo linawezekana? Wapendwa familia ya Mungu, Katika Injili ya Marko sura ya 9 aya 29, Yesu anaongeza kwamba aina hii haitoki isipokuwa kwa maombi na kufunga. Hii inaonyesha kuwa mapambano ya kiroho yanahitaji nidhamu ya kujitoa kwa maombi ya kina. Tunaweza kujiuliza pia, je, maisha yangu ya maombi yakoje? Je, ninaweka muda wa kukaa mbele ya Mungu kwa maombi ya kweli na kufunga? Ndugu zangu, Injili inatufundisha kwamba imani ni msingi wa kuona matendo ya Mungu. Si imani kubwa inayohitajika, bali imani ya kweli. Tunapokuwa na changamoto, Mungu anatuita kuwa watu wa imani, si kwa maneno tu, bali kwa matendo, kupitia sala, kufunga na kutegemea nguvu yake. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Eric Proches wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.